Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi. Tunapoomba, tunapoomba, oh, asikia, anajibu. Tunapoomba, asikia maombi. Sisi tunapoomba, tunapoomba, oh, tunapoomba, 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 oh, tunapoomba, asikia, anajibu. Tunapoomba, tunapoomba.
Nani yuko upande wako? Nani yuko upande wako? Una uhakika unapoomba anasikia, anajibu? Yupo Mungu mbinguni. Daniel akamwambia Nebukadneza, lakini ndipo Daniel akamwambia yupo Mungu mbinguni. Yupo Mungu mbinguni. Tunapoomba anasikia, anajibu. Yeye atanifunulia siri ya ndoto yako. Na ikafunuliwa, akamtafsiria. Na akamweleza alichokiota, akatafsiri. Nani yuko upande wako? Ni maombi yangu umjue aliyoko upande wako. Ni maombi yangu umjue aliyoko upande wako.
Amen.
Ni maombi yangu umfahamu na kumtambua aliyoko upande wako.
Amen.
Mungu akiwa upande wako, ni nani atakuwa juu yako? Ni nani?
Warumi sura ya 8 mstari wa 31 inasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliyeko juu yetu? Si magonjwa hayako juu yetu. Si umaskini haviko juu yetu. Si mateso hayako juu yetu. Sijui kifafa hakiko juu yetu. Sijui corona hakuna juu yetu. TB hakuna juu yetu. Kila kitu ukimjua aliyoko upande wako, hakuna kitu kitakachokuwa juu yako kwa jina la Yesu.
Amen, amen.
Watu wengi kinachowatesa leo sio matatizo, hapana. Kinachowatesa ni hofu ya matatizo. Hofu, fear, spirit of fear. Hofu inapokuja ndipo mauti inapokuja. Biblia inasema ijapo hofu ndipo ijapo mauti. Leo mtu anaweza akawa yuko salama, akondi. Zamani, siku hizi hamna hiyo. Zamani watu walikuwa wakiambiwa tu huyu ameathirika na virusi vya ukimwi, ndo anaanza kukonda. Kabla hajaambiwa afya yake iko vizuri. Kinachomkondesha ni nini? Baada ya kujua, hofu. Anaanza kuona nakufa. Kabla hajajua ameathirika, alikuwa anaishi vizuri, lakini baada ya kujua ameathirika, tayari anaanza kukonda. Kinachokuchosha ni nini? Ni hofu. Leo kinachoua watu ni nini kwenye hii corona? Hofu. Hofu. Mwambie jirani yako hofu. Mwambie jirani yako hofu. Hofu ndio inatesa watu. Hofu ndio inaua watu.
Ukijua aliyeko upande wako hautaogopa. Hata yaje magonjwa, ije vitisho, yaje majaribu, vije vitu vya kutisha, hakuna chochote kilichoko juu ya Mungu. Kila kitu kiko chini ya Mungu. Mungu akiwa upande wako, ni nani atakuwa juu yako? Acha wiki hii Mungu akawe upande wako kwa jina la Yesu. Na kutabiria wiki hii Mungu awe upande wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Yakiibuka mabaya, ikiibuka misukosuko, yakiibuka magonjwa, acha Mungu awe upande wako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Maisha yako yaongozwe na Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Maisha yako yote Mungu awe upande wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Napokea.
Kama ambavyo Mungu alisimama upande wa Daniel, asimame upande wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kama Mungu ambavyo alikuwa upande wa Meshaki, Shadraka na Abednego, Mungu awe upande wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Wiki hii Mungu awe upande wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mwezi huu Mungu awe upande wako kwa jina la Yesu.
Napokea.
Siku hii ya leo Mungu awe upande wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Napokea kwa jina.
Hii hapa kujua. Mwambie jirani yako nguvu ya kujua.
Nguvu ya kujua,
Mwambie jirani yako nguvu ya kufahamu.
nguvu ya kufahamu.
Pia kufahamu.
Unaweza ukakaa na Yesu meza moja, lakini Yesu asikusaidie kama hujamjua. Ngoja, tuko kwenye somo lile la ukombozi wa familia kwa damu ya Yesu. Mungu hakutumia damu iliyokuwa ndani ya kondoo au kwenye bakuli. Damu iliyofanya kazi ni ile damu chache iliyopakwa kwenye miimo na vizingiti vya milango. Bakuli, damu iliyokuwa kwenye bakuli haiwezi kukusaidia. Damu iliyoko ndani ya mwili wa kondoo haiwezi kusaidia. Na damu iliyoko kwa Yesu haiwezi kusaidia. Damu itakayokusaidia ni ile ndogo iliyodondoka kwenye msalaba, ndio hiyo itakusaidia.
Amen.
Na mpaka uifahamu. Kwa watu wengi wanateswa na mapepo, watu wengi wanakufa, watu wengi wanapotea kwa sababu hawajui nani yuko upande wao. Nani yuko upande wao? Nani yuko upande wao? Na kama unamjua yuko upande wako, haujamjua vizuri. Kama unamjua ni Yesu yuko upande wako, unahitaji mazungumzo zaidi.
Amen.
Kuna watu Yesu yuko upande wenu, lakini mnaishi kama ni watoto yatima. Mungu yuko upande wenu, hamjiamini. Kama kweli unajua yuko upande wako, basi unahitaji kukaa naye zaidi na mazungumzo zaidi.
Amen. Amen.
Amen.
Siku ya leo, acha Yesu akae na wewe zaidi kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema acha Mungu akupe neema wiki hii ya Yesu kukaa kwako zaidi kwa jina la Yesu.
Amen.
Napokea kwa jina la Yesu.
Upate mazungumzo zaidi na Yesu kwa jina la Yesu.
Amen.
Napokea.
Na kutabiria wiki hii Mungu afungue mlango kwenye maono, kwenye ndoto,
Ndio.
Amen.
upate nafasi ya mazungumzo zaidi na Yesu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo wengi wanateseka, wengi tunateswa na nguvu za giza, wengi hatujui thamani zetu kwa sababu hatujui aliyeko juu yetu. Aliyoko juu yetu. Laiti ungejua aliyoko juu yako, nataka nikwambie hivi, ungeuteka ulimwengu. Ungejua aliyoko juu yako, ungetembea kifua mbele.
Ndio.
Ungejua aliyoko juu yako ana upako na uwezo kiasi gani, ungetembea kifua mbele.
Ndio.
Ungetembea unajiamini. Ni kama mtoto anapomuona baba yake, anaokoa wenzie kwenza, anajificha nyuma ya mgongo. Kwa nini? Kwa sababu anajua aliyoko upande wake, wengine wote wako chini yake. Leo tuna baba asiyeshindwa kamwe.
Amen. Amen.
Tuna baba imara, tena ngome imara.
Amen. Ndio.
Amen.
Siogopi, hakuna kilicho juu yangu.
Amen. Amen.
Amen.
Mwambie jirani yako, nani yuko upande wako?
Nani yupo upande wako?
Warumi, tuwe Paulo anasema mstari wa 8, sura ya 8 mstari wa 31. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Swali jamani. Swali. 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 Yaani hakuna kitu ambacho kinanipa nguvu. Kinanipa nguvu. Leo nataka niwaambie, sio siri, lakini nataka niseme hili jambo limenigusa sana. Kama tungekuwa na rais mwoga leo Tanzania tungekuwa tumesahau.
Kabisa.
Watu wangekufa na njaa.
Ndio.
Watu wangekufa kuliko wanavyokufa unavyofikiri. Lakini Mungu ametoa neema. Unajua falme zinatofautiana. Ufalme wa Nebukadneza ni tofauti na ufalme wa Dario.
Ndio.
Leo hii sisi Afrika kweli, toka Afrika imepata uhuru, toka Afrika tumejitambua, Afrika kuna vichwa vya ajabu. Afrika kuna watu wana akili. Hakuna watu wana akili kama watu wa Nigeria, wa Kenya, wana akili za ajabu.
Amen. Amen.
Western Union, wale West country wale wana akili. Hapa East Africa wa Kenya wana akili za ajabu. Lakini Pastor Chris akaniuliza, why viongozi wa Afrika bado tunataka kutegemea kule nje? Mtume Paulo anasema nalipokuwa mdogo naliwaza kama mdogo, nalitenda kama mdogo, nalitenda kama mtoto, lakini sasa nimekuwa, mambo ya kitoto nimeacha. Leo Afrika hatumjui Mungu aliyeko upande wetu. Hatujui Mungu aliyeko upande wetu. Leo tunataka tutegemee kule waje watusaidie. Usifiwe, anakupenda sana. Sikiliza, kipindi tulichopo ni kama kipindi cha watu fulani walikuwa wanaitwa wakina Daniel, kina Meshach, Shadrach na Abednego. Nataka nikwambie hivi, ndio hiki kilichoendelea. Kulikuwa ni utawala kama huu. Alikuwepo mtu mmoja alikuwa anasimamia vitu vya wafalme. Akasema hivi, Daniel, akamwambia kina Daniel. Huyu mtu akaambia kina Daniel kwamba nyinyi, alikuwa anaitwa Alioko. Huyu Alioko alikuwa ndio msimamizi hapo. Akaambia, akawaleta akina Daniel, Meshach na Shadrach na Anania, akamwambia okay, inabidi mkae hapa kwa muda wa miaka 3. Mfalme anataka kuwatumia kwenye ufalme wake, ila mtakuwa mnakunywa divai hapa ya mfalme na chakula. Usifikiri mfalme Nebukadnezar alikuwa anawapenda sana akina Daniel. Alikuwa ametega vitu vyake. Mwambie jirani yako vitu vyake. Kwa sababu aliwajua akina Shadrach, Meshach na Abednego na huyu Daniel. Alikuwa anajua hawa ni watu wenye Mungu wa kweli. Sasa inabidi wale chakula cha miungu ya Nebukadnezar na kunywa divai ya miungu ya Nebukadnezar ili imani yao itikisike na wao kama wao, wawe kama wao. Hawa wakagoma. Wakasema no, sisi tutakula mtama na nini? Na maji. Akasema tujaribuni kwa siku 10. Siku 10 tupe mtama na maji. Sababu walijua Mungu aliyoko upande wao ni Mungu wa aina gani. Lakini hatuwezi kula vyakula vya hawa ndugu hawa mataifa hawa watu weupe hawa. Hatuli, hatutumii dawa zao, hatupigwi chanjo zao. Sifikiri mnatutibu, hatupigi chanjo zao. Ndio akina Aisha akasema wewe mfalme usijifanye unatupenda sana wewe. Baadaye unatuangamiza, unatuwekea bomu lije lilipuke baadaye. No, hatutaki. Kaonekana wenye viburi. Sasa hatutaki, ila tupeni mtama na maji. Tupeni nini? Mtama na maji, vyakula vya kienyeji. Ndio leo hatutaki chanjo zenu. Tupeni mwarobaini na magaka tujifukize. Tupe kwa muda fulani, alafu muone. Nebukadnezar akasema nyie mtakufa nyie, mnakataa pilau ya mfalme, nyama, divai, mle tu mtama na maji mnenepe. Akasema tupe mwarobaini, tupe maarovela hayo, tujipige nyungu, alafu nyie tumieni hizo chanjo zenu. Tupeni miaka kadhaa, tupimane uchumi. Katikati ya kujifukiza tukaingia uchumi wa kati. Mungu ndo anafanya kazi kwenye mataifa. Mungu ukimwamini maisha yanabadilika. Tunahitaji sasa hivi watu wenye imani ndio wasimame kuongoza taifa, kwa sababu tuko nyakati za mwisho. Na Biblia iko wazi ikasema, mtakapowaona wafalme wanageuka kwa Mungu, mtakapoona wakuu wa nchi na viongozi na maliwali na nini wanamgeukia Mungu, mjue mwana wa Adamu yuko mlangoni. Mjue nini? Mwana wa Adamu yuko mlangoni. Hatutaki. Kina Daniel anasema hatutaki chakula cha kifalme, hatutaki. Walionekana ni watu wa ajabu kweli. Hawa hawataki chakula cha mfalme, hawataki. Hawa watu wa ajabu. Leo inawezekana wewe wanakuona wa ajabu leo, lakini nataka nikwambie, nakupa miaka 3, 4, 5, 6, 7. Iangalie taifa lako litakavyokuja kuwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie hapo kunapandwa kitu. Sisi tunaye Mungu. Anasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye zaidi yetu? Hayupo. Hayupo. Usiogope. Mungu akawaambia wana wa Israeli wakati wanatisha, akawaambia hivi, Katika kabila zenu na jamaa zenu nitawainulieni nabii, msikilizeni yeye, mfanye hivi mfanye hivi, akawapa maelekezo, nanyi mtaokolewa. Na kwenye Hosea 12:13 anasema kwa neno, kwa kinywa cha nabii Mungu aliwatoa Israeli utumwani, na kwa mkono wa nabii Israeli ilihifadhiwa. Nani yuko upande wako? Kina Daniel akaambiwa hivyo. Ule ukisoma mstari wa 11 mpaka wa 13 pale, ndipo Daniel akamwambia yule msimamizi. Ndipo Daniel akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matoashi amewekwa juu ya Daniel na Anania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na utupe mtama tule na maji tunywe, kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme, ukatutendee sisi watumishi wako kadiri ya utakavyoona. Basi wakasikiliza katika jambo hilo, wakajaribu siku 10. Hata mstari wa 15, hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi. Sio sana, kuna tofauti ya sana na zaidi. Nzuri zaidi, na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha kifalme. Mimi nakwambia hivi, si naenda si wevu ngapi, sisi tutakuwa tuna afya zilizoimarika. Watu kwanza, ngoja nikwambie, unaona sisi wahubiri ni ngumu sana kutukuta tunameza mavidonge haya. Ngumu. Vidonge vidonge hivi, madawa ya hospitali kutukuta pale madawa mara chache na ngumu. Sisi wahubiri ukipigwa homa unapiga maombi, unakunywa maji mengi, unakula na matunda. Ukienda huko mlimani unapiga maombi. Unaweza ukaenda huko mlimani homa ikakupiga, ukapiga maombi, maombi, jasho likamiminika, unaumwa lakini upigi dawa za hospitali. Kwa kwenye miili yetu sumu hazimo. Sasa leo watu tu mafua, kuna antibiotic. Ma antibiotic kwenye mwili wako ishakuwa sumu. Kwa ashukuriwe Mungu. Corona hiyo iliyoingia, ukipiga mvuke wako yale masumu yanatoka, jasho linatoka. Kwa baada ya muda uwe na uhakika uzee wako utachelewa. Ndio maana unaona tu vijana wadogo wa miaka 16, 17, mtu mnene hivi utafikia na miaka 25. Binti kifua kule, mwili huko huko kajaa mayai ya kizungu, kuku wa kizungu, nini kajaa. Haya sasa tumeacha vitu vya asili, tumeacha matunda, matikiti linapigwa sindano, tikiti unalikuta kama kichwa cha mtu kubwa hilo. Unaambia tikiti mwezi mmoja limeshapelekwa sokoni. Embe, kiembe kiko hivi kidogo kina maembe kama gunia. Matunda, yani kila kitu ni artificial. Kila kitu ni artificial. Unafikiri mwisho wake ni ndio vyakula vya Nebukadneza hivyo. Hivyo ndio vyakula vya Nebukadneza. Baada ya muda uwe na uhakika utafifia afya yako. Lakini yapo yanayomjua Mungu yanaitwa kina Daniel. Anasema tutapiga mtama, tutakunywa na maji na tutanenepa kwa jina la Yesu. Nani yuko upande wako? Nani yuko upande wako? Mstari wa 17. Anasema basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Daniel naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Aliwapa hekima, maarifa na ujuzi. Hebu soma.
Kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 17 inasema, basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima.
Ndio. Ndio. Aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima.
Na hekima. Ndio.
Mungu aliwapa baada ya kuona misimamo yao ya kula mtama na maji, Mungu akawapa elimu, ujuzi na hekima. Hivi ndio vitu vitatu hivi ukiwa navyo wewe ni tajiri. Elimu, ujuzi, hekima.
Yes. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote
Kwa lugha nyingine, Daniel alikuwa na karama ya maono na ndoto.
Ndio.
Yaani Daniel yeye alikuwa na cha zaidi. Lakini kama angekula chakula cha mfalme, kila alichozaliwa nacho Daniel kingeharibika. Mungu asingewapa hekima, maarifa na ufahamu. Sababu na wao wangekuwa kama vijana wengine. Utasema unajuaje? Utaona huko mbele.
18. Hata mwisho wa siku zile alizoagiza mfalme za kuwaingiza, mkuu wa matoashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadneza.
Ndio.
Naye mfalme akazungumza nao.
Ndio.
Na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli.
Wakaonekana.
Na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli.
Miongoni mwao wote hawa vijana wamepiga pilau ya mfalme, wamekula kuku, hapakuonekana kuwapo Wakuonekana kuwapo kama nani?
kuwa kama Danieli. Kama Daniel, na Anania na Mishaeli na Azaria.
Kama Daniel na Anania na Mishaeli Na Azaria. Hapakuonekana. Nataka nikwambie miaka inakuja, hizo wanazochoma hizo watakuja kupima mili. Mwili wako wewe utakuwa tofauti dunia nzima.
Amen. Hallelujah.
Hapakuwepo mtu kama Daniel. Waliopiga mtama na maji wanaomjua Mungu hakuna, wakipima mwili upi. Ndio maana hata Nyerere alivyokufa wazungu wakasema hiki kichwa tukakichunguze. Ngoja nikwambie, dunia tunayoishi imejaa ushindani, wafalme wamejaa ushindani. Ni kama nyakati zile walikuwa wanapigana wanaongeza sehemu, wanapigana wanaongeza sehemu. Siku hizi hawaongezi ardhi, wanaongeza uchumi. Zamani walikuwa wanapanua wigo, wanapiga taifa hili, anakata mfalme, anaongezewa kisehemu, anazidi kutanua umiliki. Sasa hivi hakuna mtu anatanua lieneo, anatanua uchumi wa nchi yake. Ndio vita inaendelea. Hello?
Amen.
Hello? Sio mnaelewa? Au nafundisha kitu kingine kabisa? Hakuna mtu alionekana anafaa kama Daniel, Anania, Azaeli na Mishaeli. Hakuna. Kwa nini walikuwa tofauti? Kwa sababu waligoma. Mwambie jirani yako waligoma. Walikataa kula vyakula vya kifalme. Walikataa kula vyakula vya Nebukadneza na miungu yake. Wakasema sisi tutakula mtama na maji na tutaishi na tutanenepa. Walivyokuja kupima chembe chembe seli, white cell ziko juu, kinga ziko juu, kila kitu kiko juu. Kwa nini? Kwa sababu wao hawajawahi kuingiza chemical yoyote kwenye miili yao.
Amen.
Mungu alikuwa upande wao. Na sio tu mara moja. Siku walizokaa wanakula mtama na maji, zile siku za kwanza, siku 10. Hesabu ya zile siku ndo walizowazidi. Nataka nikwambie, usipofanya kitu zaidi ya watu kawaida, huwezi kuwazidi. Ukiwazidi mara moja, yani ukifanya kitu tofauti mara moja, maana yake na wewe utawazidi mara moja. Ukifanya kitu tofauti mara mbili, na wewe utawazidi mara mbili. Angalia, nenda pale mbele uone hesabu yake ya siku walizokataa kula chakula, na hizi hizi walikuja kuwazidi. So shuka hapa.
Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme.
Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme.
Na katika kila jambo la hekima na ufahamu.
Na katika kila jambo, yani ukitafuta mtu yenye hekima za kuongea, kila jambo la hekima namba moja. Namba mbili
na ufahamu.
Ufahamu. Namba tatu
alilowauliza mfalme.
Umeona? Kila jambo la hekima na ufahamu. Unajua unaweza ukawa msomi lakini ufahamu wako hauko vizuri. Sio kwamba kusoma ndio kufahamu vyote. Lakini haya majamaa yalikuwa ni kila, unajua maana ya kila. Ukilipeleka kwenye biology lipo, ukipeleka kwenye mahesabu lipo, ukipeleka huku yupo, soma huku yupo. Ukipeleka, kila jambo la hekima na ufahamu linatakiwa kutumia akili, ufahamu, majamaa yanajibu. Nini tofauti ya ile siku 10 za nini? Mtama na maji. Angalia. Na wakaonekana kufanyaje?
Aliwauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10.
Wakafaa mara 10 zaidi.
Zaidi ya waganga na wachawi.
Zaidi ya waganga na wachawi Waliokuwa katika ufalme wake.
waliokuwa katika ufalme wake.
Wakafaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi. Majamaa alisema tupe siku 10 tule mtama na maji, na wakaonekana kufaa zaidi mara 10. Nataka nikwambie wiki kila jambo kwenye ofisi yako, kila kitu kwenye ofisi yako, kila kitu unakofanya kazi, uonekane kufaa zaidi mara 10.
Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Uwe zaidi ya waganga na wachawi mara 10 zaidi. Nasema uwe mara 10 zaidi ya waganga, uwe mara 10 zaidi ya wachawi, uwe mara 10 zaidi ya waganga.
Pokea.
Kila jambo la hekima, kila jambo la ufahamu, nasema ukafae mara 10 zaidi kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Napokea.
Ukafae mara 10 zaidi kwa jina la Yesu.
Pokea.
Wakitafuta wenye hekima ufae mara 10 zaidi. Wakitafuta wenye akili ufae mara 10 zaidi.
Amen.
Wakitafuta watoto wenye akili, watoto wako wawe mara 10 zaidi.
Amen.
Wawe mara 10 zaidi ya wachawi.
Hey!
Wawe mara 10 zaidi ya waganga.
Amen.
Sema nitafaa mara 10 zaidi.
Kwa mara 10 zaidi.
Majamaa yakafaa mara 10 zaidi ya waganga na ni hasara kubwa kama unamjua Mungu.
Wachawi.
Unamjua aliyoko upande wako ni Mungu, alafu mganga mchawi anakuzidi. Mnakaa mtaa mmoja au kwenye familia. Huyu kaka yangu ni tajiri, ni Freemason, alafu wewe una Mungu, unamjua Mungu wako, unamjua aliyoko upande wako, sina wewe zaidi umsababisha aokoke. Lakini kama yeye Freemason wake, uchawi wake na vibuyu vyake anakuzidi hela na unaenda kuomba karo, huwezi kumsababisha aokoke. Si unaelewa?
Kabisa.
Sawa, wewe una Mungu. Limama limoja huko nalita limama kwa sababu ya hayo yaliyotokea. Limama limoja sehemu moja huko likamwambia mtoto, sio anamwambia, anasema, nani kakuponya? Yule mtoto anasema ni wewe mfalme sio ni nani? Haya, ulikuwa unazunguka kwa Yesu, Yesu, Yesu. Au kwa kina Yesu umeenda mara ngapi huko na hujapona? Nilipata hasira. Mimi hapa mfalme nimegawa watoto 1000 nimewapa madaftari. Sio watoto fulani Christmas nimewapa nguo. Haya, nyie na Yesu, nyie wa Yesu, nyie wa Yesu, nyie mmefanya nini nyie? Nyie tu mnasema mna Yesu, mnapata hela, mnaenda baa, mnakaa huko na wanawake. Mimi nagawa 1000 watoto, nimewapa madaftari, nimewapa nguo. Huyu hapa alikuwa anaumwa, mimi mfalme nimemponya. Umeenda mara ngapi kwa kina Yesu hao alafu akuponya? Nimeenda mara nyingi. Nani kakuponya hapa? Yesu mimi mfalme. Wewe mfalme. Nilipata hasira ya kuomba. Nakumbuka hiyo nani alitumia rafiki yangu mmoja mchungaji, ilikuwa Jumatatu usiku, Jumanne nikamwambia pastor, you know what? Leo tunaenda kwenye maombi siku nzima leo. Huyu mtu huyu anafaa zaidi ya sisi. Na ana umati kama watu 3000, sisi tunapiga debe tu, viti vina mapengo. Kuna hii hapana.
Ndio.
Ni mtu hela limejaza. Sasa wewe una Yesu. Huko huko bahati mbaya hayuko hapa da. Angekuwepo hapa da hapa. Lakini kwa sababu yuko tu Tanzania. Watu 3000 wanaingia na watu, hata kama yule ni mamiungu yale haisemi. Watu akipita wanasujudu chini kabisa, wa baba wana ndevu nyingi na vipara kama kaka mmoja pale. Yaani wanasujudu. Wanalala chini kabisa, anapita mfalme. Mfalme wa wafalme anaitwa mfalme. Akasema Yesu. Nyewe wenye Yesu mna watu wangapi? Nikajiangalia hivi, mimi mwenye Yesu na watu wangapi kweli? Jumapili unaanza kuwapigia watu sema mmechelewa. Wainjilisti piga anga, piga anga, mfalme wa anga, chia anga, watu waje kanisani. Lenyewe likitokea tu watu wamejaa. Viti vina mapengo. Wainjilisti, nimepata hasira wainjilisti. Yaani hivi kuanzia leo tunatoa miezi miwili, miezi mitatu. Yaani lile limama lile. Wawepo wa hivyo, ila sisi tujichomoe. Yesu wetu aonekane, Yesu Kristo wetu aonekane.
Amen. Amen.
Sio tu aonekane kwa wingi wa watu. Miujiza. Yeye tu amemponya mtu tu ana ugonjwa wa ngozi. Sisi ila na mimi nikajitia moyo nikasema mimi hapa anizidi, mimi Yesu wangu ana nguvu. Kama mtu alikuja amepasuka kichwa kikaota nyama na yeye hajamuotesha, mimi nimemzidi. Si ni sawa eh? Kidonda mguu umengoka kabisa. Mtu ngozi zikaota, ni sawa. Mtu ana kansa sentimita 30, kansa ikaondoka. Mtu amekatwa ziwa na kansa ikaisha. Mtu labda aliposema sasa nimewapa watu watoto 1000 nguo hapo, maana hapo unapiga kaela kama milioni 30 hapo watu 1000. Hapo sasa naendelea kujipanga. Na madaftari nimewagaia watu 1000.
Yesu wenu anamtukana kabisa Yesu, mimi kilichoniuzi kumtukana kabisa Yesu wenu. Hivi wewe uumii kweli? Uumii? Uumii kweli? Kwa nini usilale hapa sasa leo, usiondoke kabisa? Ukaomba Yesu Jumapili ajidhihirishe kabisa. Na sisi tuchukue video tumtumie yule mama, mwambie Yesu wetu umemuona, Yesu wetu umemuona.
Hey. Pasua.
Ndio hiki. Wakina Meshaki wakaonekana kufaa mara 10 zaidi ya wachawi, mara 10 zaidi ya waganga. Lazima nikuombee wewe mwaka huu uonekane kila eneo unafaa zaidi ya mara 10 ya wachawi.
Hey. Hey.
Uonekane unafaa zaidi ya mara 10 ya waganga.
Hey.
Uonekane unafaa zaidi ya mara 10 ya waganga wachawi.
Hey.
Uwe mara 10 zaidi kwa jina la Yesu.
Apokea.
Ukijua aliyoko upande wako hafi, akuumbwa, aliumba, akuzaliwa, alitengeneza. Is the creator. Yeye hakutengenezwa, alitengeneza. Hakuumbwa, aliumba. Hafi na hatokufa milele yote iliyopita, iliyopo na ijayo.
Yeah.
Utasimama na kutembea kifua mbele.
Hey.
Hawa kina Meshaki, kina Daniel walipoonyesha Mungu wao na wakamjua aliyoko upande wao, kilichofuatia Mfalme Nebukadneza ikabidi Mungu huwa akishaona msimamo wenu mnapitaka kwenye majaribu. Kumbuka walipita kwenye tanuru la moto ukachochewa mara 7, lakini akawepo mtu wa 4 akatembea nao. Nataka nikwambie hivi, Mungu unaposhinda jaribu moja linaletwa lingine. Hao hapo walivuka kwenye ile jaribu la kula chakula cha mfalme, wakala mtama. Likaja jaribu la pili, mfalme akaota ndoto. Akaambia siwaambii nimeota. Yaani sio kwamba mtu anakuambia ndoto yake afu namtafsiria. Cha kwanza unisimlie siku gani nililala na nikaota. Cha kwanza unamwambia ndoto yake, akusimlii. Sio kwamba mimi baba nilikuwa nimelala nikaota ndoto, niko natembea, nini tafsiri yake nini? Ili mfalme Nebukadneza likasemaje? Cha kwanza, nyewe waganga, wachawi, mniambie kwanza ndoto yangu niliyoota. Alafu nikisha niambia, mniambie na tafsiri yake. Hapa mwambie jirani yako, hapa ndo anajulikana nani yuko upande wako. Yaani ni kwamba wewe si umelala huko nyumbani, unakuja hapa ibadani, mwambie kisa wiki iliyopita uliota hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio, hivi na hivi na hivi. Ndio, hivi na hivi. Ndio. Haya, tafsiri yake ni hii. Ndio huyo Mungu tunayemtaka huyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa Nebukadneza akasemaje? Akaota ndoto. Afu akawaambia hivi. Akawaambia, ndipo mfalme akatoa amri, mstari wa pili sura ya pili. Akatoa amri waganga na wachawi na washairi, maana yake wapiga ramli wale washairi na Wakalidayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakamsimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika, hata niijue tafsiri yake. Ndipo hao Wakalidayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, kwa lugha ya kipepo pepo Kiaramu, mfalme uishi milele, tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake. Mfalme akagoma. Mstari wa 5, mfalme akajibu akawaambia Wakalidayo, neno lenyewe limeniondoka, manake nimesahau. Msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa jangwa, zitafanywa njaa, zitafanywa jaa. Manake nyumba zote zitapotea. Limenitoka ndoto, nimeisahau. Kwa ndoto nimeisahau, mniambie ndoto, alafu mkishaniambia ndoto mniambie na tafsiri yake, mimi nimeisahau. Wachawi hawa wakasema tuambie. Unaona aliwapa pointi gani? Akamwambia, bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake. Wakajibu mara ya pili wakasema, mfalme utuambie sisi watumishi wake ile ndoto, nasi tutaonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi, kwa sababu mmeona ya kuwa lile neno lenyewe limeniondoka. Lakini msiponijulisha ile ndoto, iko amri moja tu iwapasayo, maana mmepatana kusema maneno ya uongo na maneno maovu mbele yangu, hata zamani zitakapobadilika. Basi niambieni ile ndoto, nami nitajua ya kuwa mwaweza kunionyesha tafsiri yake. Maana nikiwaambia mtanidanganya, mmeshakubali. Kwanza mkiniambia tu ndoto niliyoota, nina uhakika na tafsiri yake mtaniambia ya kweli. Hapa ndo Mungu anajulikana. Mwambie jirani yako halo. Mwambie jirani yako halo. Mfalme likagoma. Kuna watu ukimwambia ndoto yako anatafuta uongo uongo, najua hicho hicho unaonaje? Si inaweza ikawa hivi. We si mtafsiri ndoto ndio. We nani? Danieli. We nani? Yusufu mwota ndoto na haya tuambie. Si, mimi nimesahau. Hata kama hujasahau. Na inabidi umwambie umesahau ukiwa unakumbuka, kwa sababu kama umesahau kweli atakudanganya. Unaikumbuka ndoto yako afu unamwambia nimesahau, niambie. Si una Mungu wewe, niambie. Mimi naomba msije, mimi sio mtafsiri ndoto, mimi nabii. Baba, umeshawahi kusikia mimi nasema mimi mtafsiri ndoto? Usije hapa ukasema baba nimeota ndoto nimesahau, niambie nimeota nini na tafsiri yake nini. Mimi sio mtafsiri ndoto. Mimi ni mjumbe wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuambie. Mwambie jirani yako tuambie. Mwambie jirani yako niambie nawaza nini. Mwambie jirani yako hapo niambie na kuwazia nini. Mwambie niambie na kuwazia nini hapo. Anasemaje? Anakudanganya huyo. Anawaza hata hicho kiti chako cha mbele ulichokaa uhamie nyuma. Haleluya.
Amen.
Daniel aliposikia, angalia mstari wa 13. Basi ile amri ikatangazwa na hao wenye hekima walikuwa karibu kuuawa. Watu wakamfuata Daniel na wenzake ili wawaue. Maana yake na Daniel alikuwa pamoja na wenye hekima kwa wauawe. Umeona? Ndipo Daniel kwa busara na adhara akajibu Arioko, akida wa walinzi wa mfalme aliyekuwa ametoa ile ili kuwaua wenye hekima wa Babeli. Akajibu akamwambia Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii? Mfalme mbona kakasirika? Mbona mfalme kakasirika? Ndipo Arioko akamwarifu Daniel habari hile. Basi Daniel akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri hile. Umeona? Usikubali kufa pamoja na Wakalidayo. Yaani wanavyokufa wa dunia na wewe ufe hivyo.
Haiwezekani.
Eh? Yaani unakufa kifo kimoja, kifo sawa na watu wasiomjua Mungu. Lazima iwepo tofauti kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina.
Nasema lazima iwepo tofauti kwa jina la Yesu.
Amen.
Daniel aligoma. Akasema siwezi kufa kifo kimoja na Wakalidayo na wachawi na waganga na wenye hekima wa dunia, na mimi nife miongoni mwao. Akagoma Daniel kufa kifo chao.
Amen.
Kifo changu kitakuja, lakini kitakuwa kifo cha tofauti, sio kufa na wachawi.
Amen. Amen.
Kataa kufa kama wachawi.
Nakataa.
Kataa kufa kama wapagani. Kataa kufa kama wengine.
Nakataa.
Sema mimi sitakufa kama wachawi.
Mimi sitakufa kama wachawi.
Sitakufa kama waganga.
Sitakufa kama waganga.
Kifo changu hakitakuwa kama wao kwa jina la Yesu.
Amen.
Unakubalije? Ukishajua aliyoko upande wako, utakataa kufa kama wachawi, utakataa kufa kama watu wanaokufa kwenye ukoo wako. Kama kwenye familia yako wote wanakufa kwa kansa, we goma. Wanakufa kwa sukari, kataa. Wanakufa kwa pressure, kataa.
Amen.
Wanakufa wakiwa na umri mdogo, kataa.
Ta.
Wanakufa hawajajenga nyumba, kataa.
Ta.
Wanakufa hawajasoma, kataa.
Ta.
Wanakufa hawajaolewa, kataa.
Ta.
Wanakufa hawajaoa, kataa.
Nakataa.
Wanakufa hawajazaa, kataa. Wanakufa wakiwa na kataa, kataa, kataa.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Kataa kufa kama watu wengine. Kuna familia vifo vinafanana. Kila mtu anakufa anabanwa pumu. Wale wanatembeaga na ile nini? Ile eti,
Ugoro. Ugoro.
Wengine unashangaa familia nzima wanabanwa vifuani, athma wanakufa. Na wewe umeokoka bado unaifuga athma. Kataa, omba mpaka ulale huku chini ya uvungu.
Amen.
Sema nakataa kufa kama ndugu zangu.
Nakataa kufa kama ndugu zangu.
Kile kilichowaua ndugu zako, huyu kafa na nini? Athma. Huyu pumu, si pumu, athma. Huyu kansa ya huyu sukari, huyu pressure, huyu vidonda vya tumbo, huyu si kakatwa mguu, huyu. Kuna familia moja nilikuta Bibi mzaa baba yao alikatwa mguu. Baada ya kukatwa mguu akafa. Baba yao mzazi akakatwa mguu akafa. Mdogo kaka yao naye akatwa mguu kafa. Sasa imeanza kula wale watoto. Kila anayekufa anakufa na mguu mmoja. Kaambia nyie acheni ujinga huu, hii ni roho. Nikamwambia hii ni roho, hamjashtuka. Tena nilitoa unabii. Nikamwambia bibi yako mzaa mama baba yako naona alizikwa akiwa na mguu mmoja. Ni kweli. Baba yako ni kweli. Kaka yako wa pili hivi ninavyoongea ameshakatwa mguu. Ni kweli. Nikamwambia hii ni roho hii. Na wewe hivi unavyoongea una kipele kwenye mguu wa kulia. Kwangu nilikuwa sijakiona, kufunua hivi anakuta kipele kinaanza. Nikamwambia wewe ukicheza na wewe unakatwa. Kuna matatizo kwenye familia inabidi uyaangalie. Ukijua nani aliyoko upande wako, usikubali kufa kama ndugu zako.
Amen.
Usikubali kifo. Kifo sawa kipo na ndo safari yetu, lakini vifo vya kufanana wote tukifika miaka 50, 45, 50 tuna sukari. Havuki 60 umekufa.
Nakataa.
Umri ule ule tunapishana tu mwaka mmoja miaka miwili unakufa. Shangazi alikufa hana mtoto na wewe unakufa huna mtoto. Shangazi akuolewaga na wewe hujaolewa.
Nakataa.
Shangazi aliachika ndoa tatu na wewe una ndoa ya pili. Sasa mbona tunafananaje? Hiyo ni roho. Kataa.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Daniel akagoma akasema nipe siku kadhaa. Na wewe ukiona hiyo roho mwambie wewe roho koma, tulia hapo hapo. Amina. Tulia hapo hapo ukome kabisa, siwezi kufa mapema. Haleluya.
Usinisogelee huko. Amen.
Lazima niende nifanyeje? Nitengeneze mambo yangu kama Hezekia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unakufaje kizembe hivyo? Biblia inasema hivi, baba mwema huacha urithi mpaka kwa wajukuu zake.
Wake.
Kuna watu hapa anakufa, unaacha madeni, unaacha mikopo, mama analia, wewe unafikiria anakulilia wewe alikupenda, kumbe analia anawaza nyumba inavyoenda kuuzwa, anawaza madeni, anawaza watoto. Mama maskini analia, akulilii wewe, anawaza mkopo wa benki. Hakuna kutoroka majukumu na kuombea uishi maisha marefu kama hao watu wa benki wakukabe mwenyewe.
Amen. Ndio.
Hakuna kufa hapa.
Sifi.
Haleluya. Unaenda wapi?
Amen.
Mwambie jirani yako unatoroka unaenda wapi?
Nakataa kufa kwa jina.
Unaishi. Pambana, hakuna kufa.
Amen.
Nifeni, ufe upumzike, uende wapi? Tulia hivyo hivyo.
130 lazima.
Mwambie jirani yako haufi leo wala kesho. Daniel akasema nipe muda. Nipe muda. Daniel akaingia kwenye maombi. Maandiko yanasema ndipo Daniel akaenda nyumbani kwake akawapasha habari akina Anania na Mishaeli na Azaria wenzake ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri iliyo hiyo, ili kwamba Daniel na wenzake wasiangamie pamoja na wenye hekima wa Babeli.
Amen.
Kataa wenye hekima wa Babeli wachawi, wasiangamie pamoja na wenye hekima wa Babeli.
Amen.
Ni hasara kubwa kwenye ufalme wa Mungu we kuangamia pamoja na wenye hekima wa dunia.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Unakubalije? Halo?
Amen.
Halo? Wangapi wanagoma kuanzia leo kuangamia pamoja na wenye hekima wa dunia hii? Wangapi wanasema lazima niwe tofauti kwa jina la Yesu?
Amen.
Yaani mtoto wa mpendwa, mtoto wako shuleni anarudia darasa na wa dunia anarudia darasa. Wewe binti umeokoka kabisa, unapata sapu na mdunia anapata sapu anayelala baa. Kataa, mwambie Mungu nitofautishe. Omba. Haleluya. Daniel anasema atuangamie. Mstari wa 16, ndipo Daniel alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Daniel akamuhimidi Mungu wa mbinguni. Daniel akajibu akasema, na lihimidiwe jina la Mungu milele na milele, na kwa hekima, kwa kuwa hekima na uweza ni wake.
Amen.
Akafunuliwa kwenye njozi. Kuna watu Mungu anaenda kuwafunulia siri za waovu.
Amen. Amen. Amen.
Nasema kuna watu Mungu anaenda kuwafunulia siri za waovu.
Amen.
Mungu anaenda kufunua siri za waovu.
Napokea
Siri za waovu.
kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 21, yeye ubadili majira na nyakati, uzuru wafalme na kuwakamilisha wafalme. Wapa hekima wenye hekima, wapa wenye ufahamu maarifa.
Yeye hufunua mambo ya mafumbo na ya siri, uyajua yaliyo gizani na nuru ukaa kwake. Huyu ndo Mungu.
Amen.
Uyajua yaliyo gizani na nuru ukaa kwake.
Amen.
Wewe ni nuru.
Ndio.
Lazima uishinde giza.
Amen.
Mwambie jirani yako, wewe ni nuru. Lazima giza uishinde. Giza haliwezi kukaa kati ya nuru. Giza haliwezi. Daniel akamjibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kuifunua. Mfalme anamwambia, Daniel anamwambia mfalme, mstari wa 27, hawawezi kuifunua mfalme, wala wachawi wala waganga wala wanajimu. Umeona? Daniel anaenda mbele ya mfalme kwa ubabe, tayari ana majibu, anaenda kifua mbele, anambia sikiliza mfalme, tulia, poa kidogo. Ile siri, ile siri, ile siri uliota ile, wafalme, mfalme sikia, ile siri waganga hawawezi, wanajimu hawawezi, wapiga ramli hawawezi, wachawi hawawezi.
Hey!
Mstari wa 28 anasema yupo Mungu.
Yupo Mungu.
Yupo Mungu. 28 anasema lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amjulishaye mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuweko siku za mwisho.
Hey!
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapolia anaona, anajibu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Oh. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu.
Yes.
Tunapolia anaona, anajibu.
Yupo.
Yupo Mungu mbinguni asikiaye
Maombi yetu. Yuko Mungu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
Tunapoomba,
Tunapoomba
asikia, anajibu. Tunapoomba,
Tunapoomba
asikia maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi. Yupo Mungu mbinguni
Yupo Mungu mbinguni
asikiaye maombi. Tunapoomba, tunapoomba,
Tunapoomba
asikia, anajibu. Tunapoomba, asikia maombi. Sisi tunapoomba, tunapoomba, oh, tunapoomba, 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 Asikia, anajibu. Tunapoomba, tunapoomba, sisi tunapoomba, tunapoomba, anajibu. Tunapoomba, tunapoomba, hey, tunapoomba, tunapoomba, sisi tunapoomba, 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 anajibu maombi yetu, anajibu. Yesu wetu tunapoomba, anajibu, anajibu, anajibu. Sisi tunapoomba, tunapoomba, anajibu, anajibu, asikia. Sisi tunapoomba, asikia, anajibu. Tunapoomba, asikia maombi yetu.
Nani yuko upande wako? Nani yuko upande wako? Una uhakika unapoomba anasikia, anajibu? Yupo Mungu mbinguni. Daniel akamwambia Nebukadneza, lakini ndipo Daniel akamwambia yupo Mungu mbinguni. Yupo Mungu mbinguni. Tunapoomba anasikia, anajibu. Yeye atanifunulia siri ya ndoto yako. Na ikafunuliwa, akamtafsiria na akamweleza hicho kiota, akatafsiri. Nani yuko upande wako? Ni maombi yangu umjue aliyoko upande wako. Ni maombi yangu umjue aliyoko upande wako.
Amen.
Ni maombi yangu umfahamu na kumtambua aliyoko upande wako.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Nakutabiria wiki hii Mungu yuko mbinguni akujibu maombi yako.
Amen.
Nakutabiria wiki hii Mungu aliyoko mbinguni akujibu maombi yako.
Amen.
Narudia tena, nakutabiria wiki hii Mungu aliyoko mbinguni akujibu maombi yako. Akujibu maombi yako. Mungu aliyoko mbinguni akujibu maombi yako. Mungu aliyoko mbinguni akujibu maombi yako. Nakutabiria wiki hii, kila maombi uliyoomba, kila maombi uliyoomba muda mrefu, umeomba maombi muda mrefu, wengine miaka miwili, miaka mitatu, wengine mmeomba Mungu awape kazi, Mungu awape watoto, Mungu awape mume, mke, Mungu awape elimu, Mungu awaongeze, awapandishe cheo. Umeomba muda mrefu bila majibu kutokea. Na kutabiria wiki hii Mungu ajibuye maombi, akujibu maombi yako kwa jina la Yesu. Akujibu maombi yako wiki hii kwa jina la Yesu. Akujibu maombi yako wiki hii kwa jina la Yesu. Akujibu maombi yako wiki hii kwa jina la Yesu. Kuna watu mmeomba zaidi ya miaka 10 hamjapata. Wengine mmeomba zaidi ya miaka 6, miaka 5, miaka 2, mwaka mmoja, miezi 3. Umeomba muda mrefu, wengine mmesahau mlichokiomba. Wiki iwe wiki ya majibu ya maombi yako. Nasema wiki iwe wiki ya majibu ya maombi yako. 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 Kama alivyomjibu Daniel, akujibu na wewe. Kama alivyomjibu Daniel, akujibu na wewe. Kama alivyomjibu Yusufu, akujibu na wewe. Kama alivyomjibu Ana, akujibu na wewe. Kama alivyomjibu Ana, akujibu na wewe. Kama alivyomjibu Sara, akujibu na wewe. Kama alivyomjibu Ibrahimu, akujibu na wewe. Kama alivyomjibu mke wa Manoa, akujibu na wewe.
In the name of Jesus. Amen.
Amen.
Mshangilie Bwana Yesu.